Kiboli. Klabu ya Afrikan Lyion imehitimisha zoezi la usahili wa wachezaji wa kujiunga na klabu hiyo katika msimu wa 2016 hadi 2017 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wazawa wamepewa kipaumbele. Taarifa ya Elia Gumbo inasomwa studio.
Fanyika katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wa ufundi wa timu ya Afrikan Lyion kutoka nchini Kenya. Mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Charles Otieno amesema wachezaji wengi wamefika kufanya majaribio wakiwemo wa ndani na nje ya nchi.
Nimeshaona wachezaji gani wana uwezo, maana kama jana kulikuwa na wachezaji wa nje kama 8, lakini uwezo wao ni mdogo sana, wale wachezaji wa ndani wamewazidi. Kwa hivyo wengine bado wamekuja leo, lakini tumewaambia hawezi kuanza.
Lakini yeye analenga wachezaji gani?
Lakini nimeshafanya kazi na wachezaji wa Tanzania wengi na wana uwezo. Kwa hivyo kwa nini twende nje tuwachukue wachezaji na uwezo ile ile wachezaji wa hapa wanayo kama ile? Kwa hivyo kwangu mimi wachezaji wa nje kidogo, mimi nataka kufanya kazi na wachezaji wa Tanzania, maana wengi wapo wadogo na wana vipaji.
Iwapo timu itafanya vibaya kwenye ligi kwa kujaza wachezaji wa ndani inakuwaje?
No. Hiyo si hivyo, maana wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania, mimi mwenyewe mimi Mkenya, lakini kuna wachezaji wengi Kenya. Sijaenda hata kumtoa mmoja kuja huko. Maanake mimi naamini nimeishi hapa muda mrefu sasa hivi, na naamini kuwa hapa hapa Tanzania unaweza ukapata wachezaji na wakawa bora na wakawa kwenye timu ya taifa. Na
timu ya Afrikan Lyion imepanda daraja msimu huu ikiungana na timu za Mbao FC pamoja na Ruvu Shooting.